Mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso Stephane Aziz Ki, lakini pia ni mchezaji wa kikosi cha Young Africans ambaye ni mwezi mmoja sasa umekatika tangu alipofunga ndoa na bidada Hamisa Mobeto kutoka Tanzania. Azizi kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kitu ameahidi, na hii ni kuhusu Watanzania wote. Nitakusomea andiko lake ambalo ameliandika hapa akiambatanisha na picha ambayo ikiwaonyesha wawili hao wamevaa nguo nyeupe. Hii ni ishara ya kwamba picha za harusi ama nini. Lakini bidada Hamisa Mobeto amevaa gauni la shela jeupe kama unavyoona kwenye picha zako hapo, lakini anamtazama Aziz Ki huku Azizi akiwa anamtazama mkononi. So kitu ambacho Aziz Ki amekiandika muda mchache kutoka hivi sasa, ameandika kwa kusema kwamba tarehe 27 nataka niwape zawadi kubwa wa mashemeji zangu wa Tanzania wote kwa kunipa swahiba wa maisha yangu. Naomba msibanduke, wote tukutane humu tu Alhamisi. Akawa amemaliza hivyo. Ni caption fupi sana lakini yenye maana kubwa sana hasa kwa Watanzania, kwa sababu hii zawadi amededicate kwa Watanzania wote. Lakini hii ni posti ambayo imetumwa muda mfupi ama muda mchache kutoka hivi sasa, so komenti za watu bado hazijamiminika na kuwa nyingi sana. Lakini mpaka na kusomea caption hii, Juma Lokole yeye alikuwa pale pale na yeye kuna kitu amekiandika. Amesema ya kwamba shemeji na kupigia, pokea simu, na emoji za kucheka. Hicho ni kitu ambacho amekiandika Juma Lokole. Lakini wengine wamesema mashemeji yangu Azizi wa kwanza nipo hapa. So ni watu wa Tanzania ambao wanaisubiri zawadi ya Stephane Aziz Ki kwa hamu. Na tukumbuke kitu kimoja, leo ni tarehe 25 mwezi wa 3, kwa hiyo tuna siku moja tu, siku ya kesho, ya kuweza kujadili zawadi ambayo Stephane Aziz ametuandalia sisi wa Tanzania, kwa sababu Watanzania tumemzawadia Hamisa Mobeto, kwa sababu Azizi tayari ameshakuwa mwanafamilia wa Tanzania, Azizi tayari ameshakuwa shemeji wa Tanzania. So ni kitu ambacho Azizi ametubariki nacho kwa siku hii ya leo, na tumekujuza hapa kupitia Sawasawa Digital, mahali ambapo tunakuhabarisha kiganjani mwako.